Habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba Israeli pamoja na Hezbollah wamekaribia kupigana. Wote wamekataa kurudi nyuma. Vita kamili kati ya Israeli pamoja na Hezbollah vitasababisha janga, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema. Lakini kwa David Kamari ambaye anaishi chini ya moto unaokaribia kila siku katika upande wa mpaka wa Israeli, anasema vita hivyo vitakuwa ni suluhu. Mwezi uliopita roketi za Hezbollah zilirushwa kutoka Lebanoni ikitua kwenye bustani yake katika mji wa mpakani wa Kishona na kupasua nyumba yake katika maeneo kadhaa na kuijaza pamoja na vifusi. Anaonyesha mashimo ambayo vipande vya misumari vilipita kwenye kuta vikimkosa kwa inchi chache, na kisha anakwambia kwenye vilima vilivyo juu yetu ambapo eneo linalodhibitiwa na Hezbollah linaanzia. Kila siku, anasema kila siku usiku ni mabomu. Tatizo, alisema, na mimi nilizaliwa hapa. Ikiwa unaishi hapa usiku moja utakuwa na wazimu. David bado anaishi katika nyumba yake iliyojaa vifusi, vipande vya misumari vilivyonaswa na mabaki ya televisheni yake. Wanasema nje, anakwambia ni masalio meusi ya gari lake lililochomwa moto uliopita kwenye yadi yake ya mbele baada ya roketi kuanguka. Idadi kubwa ya wakazi katika eneo hilo walishahamishwa baada ya mashambulizi ya Oktoba 7 ya Hamasi, huku makombora ya Hezbollah yakishambulia kumuunga mkono mshirika wao wa Palestina. Daudi ni mmoja wa watu wachache waliobaki nyuma. Nimeishi hapa miaka 71, alisema. Sitakwenda, nilikuwa jeshini, siogopi. Suluhu yake vita vya Hezbollah ni kuiangamiza Hezbollah, anasema. Israeli imekuwa ikipiga hatua kali dhidi ya Hezbollah na kuwaua makamanda wakuu na kulenga shabaha zaidi ya Lebanoni. Hezbollah imetuma misururu mikubwa ya ndege zisizo na marubani pamoja na makombora kuvuka mpaka mwezi huu, na vitisho kwa upande wa pili umeongezeka. Mapema wiki hii kundi hilo lilichapisha picha za ndege zisizo na rubani pamoja na mitambo ya kijeshi na miundombinu ya kiraia katika mji wa Haifa wa Israeli. Mazungumzo magumu kwa muda mrefu yamekuwa ni sehemu ya mkakati wa kuheshimiana, huku pande zote mbili zikionekana kuwa na wasiwasi wa vita kamili. Lakini wakati mgogoro huo ukiendelea na zaidi ya Waisraeli karibia 60,000 wakisalia kuhamishwa kutoka katika makazi yao kaskazini, wanasema kuna dalili kwamba viongozi wa Israeli pamoja na raia wake wako tayari kuunga mkono mpango wa serikali kuisukuma Hezbollah ili kurudi kwenye mpaka kwa nguvu. Meya katika mkoa wa Shimona amesema kwamba anaonyeshea eneo ambalo roketi iligonga barabara karibu na ofisi yake wiki iliyopita. Sidhani kama kuna nchi yoyote duniani ambayo inaweza kukubali mashambulizi ya kila siku dhidi ya raia wake, meya huyo Steven alisema. Anasema na kukaa hapa kama wanakondoo wa kuchinjwa, anakwambia tukingojea siku ambayo watauvamia kama tulivyoona kusini. Anasema kila mtu anaelewa kuwa chaguo ni kati ya vita au vita baadaye. Mkwamo hatari hapa, anakwambia utategemea zaidi vita ambavyo Israeli inapigana zaidi ya maili 100, kilomita 160 kusini mwa Gaza. Kusitishwa kwa mapigano huko kutasaidia kutuliza mivutano kaskazini, lakini waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anaendelea na migogoro yote miwili akitaka kutimiza ahadi yake kwa washirika wa serikali ya mlengo wa kulia kuiangamiza Hamas kabla ya kumaliza vita vya Gaza. Mapema wiki hii hata msemaji wa jeshi la Israeli alisema lengo hili huenda lisiwe la kweli. Wazo kwamba tunaweza kuharibu Hamas au kufanya Hamas kutoweka linapotosha umma, Daniel Hagari aliambia runinga ya Israeli. Kwa upande wa Lebanoni wanasema ambapo zaidi ya watu 90,000 wamehamishwa. Kwa upande wa mpaka wa Lebanoni ambapo zaidi ya watu 60,000 wamehamishwa, hali kati ya wale ambao wamesalia ni mbaya vile vile. Fatima Belezi anaishi maili chache, ni kilomita 7 tu kutoka mpaka wa Israeli karibu na eneo la Jiba.
Wanasema katika siku za awali angetetemeka kwa hofu wakati Israeli ilipolipua eneo hilo, anasema, lakini tangu wakati huo amekubali mashambulizi hayo na afikirii tena kuondoka. Nitaenda wapi sasa? Aliuliza. Wengine wana jamaa mahali pengine, lakini mimi sina na sina pesa. Labda ni bora kufia nyumbani kwa heshima. Tumekuwa tukipanga, hatutafukuzwa katika ardhi yetu kama Wapalestina. Hussein Abdallah hivi karibuni aliondoka katika kijiji chake cha Barizi karibu maili 60 hivi kutoka Kiala Kishona katika upande wa mpaka wa Lebanoni. Maisha huku yamekuwa ni magumu, watu wakiishi kwa mawasiliano duni pamoja na umeme sio wa uhakika kabisa, na hakuna maduka yanayofanya kazi. Familia chache zilizosalia huku ni wazee ambao wanakataa kuacha nyumba na mashamba yao, aliambia BBC. Lakini aliunga mkono shambulio la Hezbollah dhidi ya Israeli. Anasema kila mtu kusini mwa Lebanoni ameishi kwa miaka mingi ya uchokozi, lakini ametoka akiwa na nguvu zaidi, alisema, na kupitia upinzani huu ndipo tunakuwa na nguvu zaidi. Ingawa mzozo huu wa mpaka ni hatari kwa watu wa pande zote mbili, vita kamili vinaweza kusababisha mgogoro huo kufika kiwango cha juu. Baadhi ya wakazi katika eneo hilo wanaandaa masanduku ya mizigo na hati za kusafiria tayari endapo kutatokea mzozo katika pande zote. Na viongozi wa Hezbollah Hassani Nasrallah alisema wiki hii kwamba hakuna eneo lolote la Israeli ambalo litabaki salama. Hezbollah ni jeshi lenye silaha lililofuzwa vyema likisaidiwa na Irani. Israeli nayo ina nguvu ya kijeshi ya kisasa huku Marekani ikiwa ni mshirika wake wa karibu. Vita kamili vinaweza kuwa ni vibaya kwa pande zote mbili. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio alisema kwamba itakuwa ni janga ambalo haliwezi kufikirika. Tatizo la Israeli ni jinsi ya kuzuia roketi hizo na kuwarudisha raia wake katika maeneo ya kaskazini ya nchi hiyo yaliyoteketezwa. Anasema tatizo la Hezbollah ni kuzuia makombora hayo wakati mshirika wake Hamasi anashambuliwa na majeshi ya Israeli huko Gaza. Kadri hali hiyo inavyoendelea ndivyo hatari za hesabu zisizo sahihi zinaongezeka na ndivyo serikali ya Israeli inavyozidi kushindikizwa kutatua hali hiyo. Mashambulizi ya Hamasi ya tarehe 7 Oktoba yalibadilisha hesabu za masuala ya usalama nchini Israeli. Wengi wa wale walio na nyumba karibu na mpaka na baadhi ya wale walio na nyadhifa wanasema aina ya makubaliano yaliyofanywa na Hezbollah huko nyuma hayatoshi tena. Tom Perry anaishi Kibuzi karibu kabisa na uzio wa mpaka wa Lebanoni. Alikuwa akitoka kunywa pombe na marafiki zake wakati roketi za Hezbollah ziliposhambulia mbele ya nyumba yake mapema mwezi huu. Nadhani onyo la katibu mkuu ni sawa, vita vitakuwa ni janga kubwa katika eneo hili, lakini kwa bahati mbaya inaonekana kama hatuna chaguo lingine, hatuna makubaliano yanayodumu milele kwa sababu wanataka kutuangamiza. Tutaendelea na vita kwa muda mrefu, isipokuwa tu iwapo Israeli inaweza kuiondoa Hezbollah. Viongozi wa Israeli walipoteza uaminifu wote baada ya mashambulizi ya Oktoba 7, anasema, na hawana mkakati wa kuleta amani. Wanahitaji kuondoka wote. Kufeli kwa jeshi letu na nchi yetu ilikuwa ni Oktoba 7 na walikuwa ni viongozi wetu. Hatutawahitaji viongozi hawa. Mahitaji ya mabadiliko ya kisiasa huenda yakaongezeka wakati migogoro ya Israeli itaisha. Wengi wanaamini kuwa waziri mkuu wa Israeli anacheza na muda, akijipata katikati ya kusitisha mapigano ya Gaza na uungwaji mkono wa kupigana vita katika eneo la kaskazini.